Mpenzi msikilizaji, mchana huu wa leo pia tunaenda kuangalia somo ambalo ni linahusu afya. Afya. Tunaenda kuangalia formula rahisi. Formula rahisi ya kuwa na afya njema. Formula rahisi. Afya ni muhimu. Katikati ya juma tuliangazia somo la afya ya akili. Afya ya akili. Tukaona ni muhimu tuwe na afya ya akili. Watu wengi sana wana misongo ya mawazo. Watu wengi sana kwa sababu ya mfumuko wa bei na uchumi kupanda, akili zao haziko timamu tena. Tuliona kwamba kati ya watu 10, mtu mmoja ana tatizo la kiakili. Na inaweza kuwa tatizo hilo ni dogo ama tatizo hilo ni kubwa. Kwa Kiingereza inasema ni mild ama linazidi kukomaa ama limekomaa. Hakuna kitu cha muhimu sana kama afya njema. Nilipokuwa ninatembea katika nyumba zenu, nilikuwa ninagundua kwamba tuna mahitaji mengi ya kuhitaji tuwe na afya njema. Lakini hata hivyo, afya njema haiwezi tu ikaja hivi hivi. Lazima afya njema tuishughulikie, tupate neema kutoka kwa Mungu kuwa na afya njema, na tuna sehemu ambayo tunaweza tukachangia katika kuwa na afya njema. Sio mambo yote tu ambayo tutatarajia Mungu atupe afya njema. Mungu ametupa fursa ya kufanya kazi kwa ajili ya afya yako. Unaweza ukafanya kazi kwa ajili ya afya yako, lakini ukijiachilia tu basi utakuwa na magonjwa mengi tu sana. Magonjwa mengi ambayo hayajasababishwa hata na shetani, magonjwa mengine ambayo wewe mwenyewe umeyasababisha. Na wakati mwingine tunadai tuombewe, na huku magonjwa mengine ambayo tumeyapata, mengine ni magonjwa ambayo tungeyazuia. Kitabu cha Waraka watatu wa Yohana. Waraka watatu wa Yohana 1 fungu la kwanza hadi la pili. Waraka watatu wa Yohana 1 fungu la kwanza hadi la pili.
Nasema, mzee kwa Gayo mpenzi,
Inasemaje? Mzee kwa Gayo mpenzi,
nimpendaye katika kweli.
Nimpendaye katika kweli.
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote
Mpenzi, ninaomba ufanikiwe katika mambo yote
na kuwa na afya yako,
na kuwa na afya yako
kama vile roho yako ifanikiwavyo.
kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hivyo ni kusudi la Mungu kwamba tufanikiwe katika mambo yote. Tufanikiwe, tuwe na afya ya akili, tuwe na afya ya roho, tuwe na afya ya mwili, tuwe na afya ya mahusiano. Yaani tuwe tumekamilika katika hali zote. Ni mapenzi ya Mungu kwamba tufanikiwe kwa mambo yote, ikiwemo pia afya ya mwilini. Sasa nilipokuwa ninatembea katika nyumba zetu, niliona kwamba tuna magonjwa mengine madogo madogo ambayo yanahitaji hata ushauri. Sasa ndio sababu nikaamua kwamba kabla ugeni wangu haujasitishwa ama kabla muda wangu wa kuondoka haujafika, basi niyataje haya ambayo yanahusu mambo madogo madogo ambayo unayadharau, ambayo yanahusu afya. Na hii ni formula ambayo ninaenda kuwafundisha, inaitwa New Start. New Start. Wewe andika katika jarida lako New Start, alafu uiandike herufi zikienda chini. Herufi zikienda chini. New Start. Hiyo New Start ni kwa Kiingereza, lakini nitafafanua tu kwa lugha ya Kiswahili ili tuelewe, kwa sababu Waswahili ni wengi hapa. Haya, New Start. Sasa alama ya N Ni nutrition. Nutrition. Lishe. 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 Kwa hivyo hapa tunazungumzia lishe. Nutrition kwa Kiswahili ni lishe. Na tunapozungumzia lishe, iwe ni lishe bora. Kuna makundi kadha wa kadhaa wa lishe. Kuna makundi yanaitwa protein. Protein ni kundi la chakula ambalo linajenga mwili. Kwa hivyo hapa kwa protein kuna makundi ya chakula kama maharage, kuna makundi ya chakula kama samaki, kuna makundi ya chakula kama dengu. Haya ni makundi yanaitwa bodybuilding foods, kwamba yanajenga nini? Mwili. Kwa hivyo usipokula makundi hayo, inamaanisha mwili wako utakuwa na tatizo. Protein, nutrition. Sasa pia kuna kundi lingine linaitwa carbohydrate. Ninasema tu kwa ufupi, sio kwa mapana na marefu, kwa sababu kipindi chetu kinafaa kichukue muda wa dakika 15. Kwa hivyo ninaenda mbio sana ya umeme ili nimalize kufundisha kipindi hiki kwa muda mwafaka. Haya, tuna makundi mengine ya chakula yanaitwa carbohydrates. Kwa mfano kama ugali, miwa, chakula vile ambavyo ni vya kumpa mwili nguvu vinaitwa carbohydrates. Mihogo, mahindi, vyakula vingine ni kama ni kipi? Viazi tamu. Hivyo vyote vinaitwa carbohydrates. Kuna vyakula vingine vinaitwa vitamins. Vitamins. Vitamins ni vyakula ambavyo vinakinga mwili kutokana na magonjwa. Hapa tuna makundi yote ya matunda. Makundi yote ya matunda na hata mboga. Hapa tunazungumzia machungwa, tunazungumzia avocado, ama wengine kwa lugha nyingine nzuri ya Kiswahili parachichi. Matunda kwa ujumla yanazuia mwili kutovamiwa na magonjwa. Sasa ukikuta kwamba wewe unakula tu ugali peke yake ama unakula protein peke yake na hauli matunda, basi mwili wako unapungukiwa na kinga ya kupambana na magonjwa. Kundi lingine la chakula ni lipi ambalo linafaa lilete lishe bora? Nani anaweza kuniambia kundi lingine ni lipi? Kundi lingine ni lipi? Halo, tuko pamoja lakini kundi lingine ni lipi? Tuna carbohydrates, vitamins si ndio tumesema sasa hivi. Protein tumesema. Tuna makundi mengine. Tuna minerals. Minerals, chumvi. Kuna chumvi, si ndio? Si mnajua chumvi? Lakini pia wataalamu wanasema chumvi hii ambayo tunanunua kwa duka si nzuri sana, na ndio sababu inafaa ichemushwe, ipunguze makali yake ya sumu. Ina ladha nyingi, lakini haina madini ambayo yanafaa kutosheleza mwili. Kuna chumvi nyingine, aina nyingine ya chumvi nzuri inatoka Himalayas. Inakaa kama pinki pinki hivi, huwa ninainunua pale Rongo wakati mwingine. Na pia kwenye supermarket zile kubwa kuna chumvi nyingine ambayo ni ya gharama nzuri kuliko hizi chumvi za kawaida. Lakini kama ni lazima utumie hizo chumvi za kawaida, hakikisha wakati unapika chakula upike kabisa na ile chumvi vizuri. Lakini kuna tabia ya ile ya kunyunyizia chumvi Juu ya chakula, hiyo ni hatari sana, hatari sana. Na kuna makundi mengine yametajika kwamba fats, mafuta. Hakikisha kwamba mafuta ambayo unatumia ni mafuta salama. Mafuta ya mgando sio mazuri sana kwa afya, kwa sababu ukipikia tuseme chakula mafuta mgando, kesho yake asubuhi kile chombo ambacho ulitumia utapata kuna alama ya mgando ya mafuta uliotumia. Sijui kama umewahi kuona. Na hiyo inamaanisha ukitumia mafuta kama hayo yanaenda kuganda katika mwili wako kwa namna ile ile, na bakteria ama vimenyelea, vitu vingine, vidudu fulani, wacha niviite vidudu, vinaenda vinaishi pale kwa yale mafuta, yanayakuletea changamoto ambazo haukutarajia. Kwa hiyo mafuta ambayo ni salama, mafuta ambayo ni salama ni yale ambayo ni ya mafuta, mafuta. Hayo yanaweza kuwa salama zaidi kuliko yale ya mgando. Kwa hivyo jifahamishe, jifahamishe. Hapa tunazungumzia nutrition number 1. Number 2, hoja ya pili ni exercise. Exercise. Katika ulimwengu huu ambao watu wanaajiriwa, wanafanya kazi zile zinaitwa white collar jobs, zile kazi za kukaa kwa ofisi, kiti kinakuzungusha, kinakuzungusha, unaenda unachukua pale file, umekaa kwenye kiti kinakuzungusha, alafu unaketi ndani ya gari, gari linakupeleka ndani ya ofisi, unatoka unaingia, haujafanya mazoezi. Ukirudi nyumbani, ikiwezekana gari linaweza likakupeleka hata ndani ya bedroom, hata likuingize ndani, uingie kwenye kitanda ulale. Haufanyi nini? Mazoezi. Na wakati mwingine ukiona wale watu ambao ni masikini wanatembea mwendo mrefu kwenda kazini, unawadharau. Na ndio sababu wakati wa corona, watu gani waliathirika sana na ugonjwa wa corona? Matajiri. Wale ambao sio matajiri peke yake, hata mfumo wa siku hizi watu wengi hawana mfumo wa kufanya kazi ili watoe jasho. Lakini watu walioathirika zaidi ni wale watu ambao hawafanyi mazoezi. Mazoezi ni muhimu. Ufanye mazoezi ili uwe na afya njema. Tulipokuwa tunatembea, mtaniwia radhi wale ambao tulitembea na wao, walikuwa wanachoka sana. Walikuwa wanachoka sana, wanahema, wanatamani tusitishe zoezi la kutembea mapema. Habari njema ni kwamba sijataja kwamba walikuwa akina nani, lakini walikuwa wanachoka. Walikuwa wanachoka sana. Mazoezi, mfanye mazoezi. Na wengine niliwaambia kwamba wanunue kamba, wawe wanaruka nyumbani. Kama wana wasiwasi kwamba watu wanaweza kufikiria kwamba wao wanaruka usiku, ni night runners. Halo, wanunue kamba, wao wanafanya mazoezi pale nyumbani. Usipofanya mazoezi, wacha nikwambie, mwili wako utazidi kunenepa, watu watakuheshimu bure, na kumbe ni ugonjwa umeanza kuingia ndani ya mwili. Muda si muda, punde si punde, utakapokuwa umeenda hospitali, ukipimwa unapata na magonjwa yale yanaitwa high diseases, high blood pressure, high hypertension, yani magonjwa ya high, high, high. You know, high people get high conditions, high diseases. Hey, watu wakubwa wanapata magonjwa makuu yanaenda na high, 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 high. Sasa kama unataka uzuilie tatizo la kiafya, hata kama unafanya kazi unaona kama umetulia, kama unataka ule mali yako hiyo kwa muda mrefu, muda mrefu, fanya mazoezi. Fanya mazoezi. Na ile lishe ambayo nimekwisha izungumzia, lishe peke yake pia inaweza ikakupeleka kaburini. Unakula vizuri, balance diet, haufanyi mazoezi, unazidi kunenepa, kunenepa tu, unanenepa, unanenepa. Alafu unaanza kusikia, oh, magoti yana shida, oh, mara mgongo unakuuma, oh, mara kifua, mara oh, haya utapata matatizo. Fanya mazoezi.
Ili tuna familia yako inakutegemea, kanisa linakutegemea, taifa linakutegemea pia utoe ushuru ili taifa liendelee. Sasa ukifa mapema, sasa si unaona tutateseka, tutakuja tulie, tutakuwa tumepoteza nguvu kazi. Hata Mungu atakuwa amepoteza pia rasilimali. Itakuwa imepoteza muimbaji, itakuwa imepoteza mshiriki, itakuwa imepoteza zaka na sadaka, unaona, itakuwa imepoteza talanta na vipawa. Sasa fanya mazoezi. Hiyo ni E. Alafu W, water. W ni water, maji, maji. Mimi mahali ninafanya kazi wananifahamu kwamba ninakunywa maji ya kutosha. Siku nyingine niliugua nikaenda hospitali, wakapima maji wakasema, hey, yani wakaona hivi maji katika mwili yanatosha, wakaweka tiki. Wakasema hapo maji wewe huwezi kuongezewa maji. Mchungaji, yani wewe unakunywa maji ya kutosha inaonekana. Nikamwambia hapo kabisa sina huo upungufu. Yani hapo jaribu la kunywa maji nililishinda. Nakunywa maji ya kutosha. Wataalamu wanasema kwamba unywe maji glasi 8 kwa uchache. Glasi 8, na usinywe maji kwamba unahisi kiu. Unajua kuna watu wanasema mimi sihisi kiu, sihisi kiu. Oh, hauhisi kiu. Basi subiri siku utaugua. Utaenda kabisa, utaenda. Utaenda. Kunywa maji ya kutosha. Unywe maji, tumia maji kwa nje, uoge na mengine unywe. Unajua kuna watu hawaogi, ukikutana na wao hiyo unasikia harufu kama kabeberu. Harufu kama ya beberu. Unasikia harufu inakupika. Haya, kuoga kwao wanaoga siku ya Christmas na tarehe 1. Wanaoga nadra sana. Kwa hiyo maji ni tiba, tiba ya ndani na tiba ya nje. Unajua haya magonjwa hata ya pressure, kama unakunywa maji kwa discipline, hata haya magonjwa ya pressure yatakuheshimu. Maji peke yake ni tiba. Hata kuna watu ambao wanaweza kukutibu na maji peke yake. Wanakuambia pasha maji kidogo, kama una msongo wa mawazo, kama kichwa kinakuuma, unachukua maji ambayo ni vuguvugu, unaweka ndani ya moto, joto lile linaingia ndani ya mishipa, alafu mishipa yako inakuwa timamu, inakuwa sawa sawa, inakuwa na afya njema. Nilipokuwa natembea katika nyumba zenu, nilishangaa kuna watu wengi wanalalamika kwamba vichwa vinawauma, vichwa, kichwa, kichwa, kichwa kila siku. Yaani mtu anaumwa na kichwa kila siku. Na mimi nawaambia kuumwa na kichwa, ninaumwa kwa viusasa. Yaani nasikia eti watu wanaumwa na kichwa. Ukinywa maji ya kutosha, hauwezi ukaumwa na kichwa ovyo ovyo. Ovyo ovyo. Wacha kulalamika kwamba kichwa kinakuuma na huku haunywi maji ya kutosha. Kunywa maji ya kutosha. Na kama wewe unafanya kazi ya mjengo, kunywa zaidi ya glasi 8. Kazi ya mjengo ni kwa sababu unapokuwa basi mwili wako unapumua. Unajua hata mwili unapumua. Unatoa jasho, basi unahitaji uongeze yale maji. Unahitaji unywe zaidi ya glasi 8. Glasi 8. Kwa hiyo kunywa maji ya kutosha. Ukinywa maji ya kutosha, mimi nawaambia hivi, utaepuka magonjwa mengi sana. Maji yenyewe ni tiba. Maji yenyewe ni tiba. Kwa hiyo unywe maji. Wataalamu wengine wanasema ukiamka kunywa glasi moja ama mbili, yale ambayo ni vuguvugu. Ukiendelea baada ya nusu saa ama saa moja, kula breakfast. Alafu baada ya breakfast unamaliza saa moja ama mbili, unakunywa glasi zingine. Unaendelea hivi ukibalance. Alafu kuna watu wako na tabia mbaya. Hiyo ninasema ni tabia mbaya, na muepukane na hiyo tabia mbaya haraka sana kama mnataka kuwa na afya njema. Kuna watu wanalia kiungulia na kumbe wanakula vibaya. Wakati wanakula wanasema leta maji. Na alikuwa anakula chinsaga. Mnajua managu, chinsaga, zile mboga ambazo zina chachu chachu kidogo. Sasa unaongezea maji. Asidi inaongezeka katika mwili. Sasa taratibu nzuri, kula kwanza vizuri. Sasa mwingine alikuwa anasema, mchungaji, sasa nitafanyaje? Mimi yani lazima ninywe maji. Na nikamwambia mimi mbona hiyo kiu haiji?
Mbona haiji? Inamaanisha ulikuwa umekosa utaratibu wa kunywa maji. Maji haujanywa. Sasa wakati unakula chakula chenye moto, mwili unasikia kwamba umekaukiwa zaidi. Sasa lazima ufanye nini? Uongezee maji ndio uneutralize lile joto ambalo linazidi kuongezeka katika mwili. Kunywa maji ya kutosha. Kunywa maji na mengine oga. Maji yanaitwa ni cleansing agent. Cleansing agent yanasafisha mwili na hata nguo. Unajua kuna pia watu wengine hawasafishi nguo, na hiyo inaweza kusababisha unakuwa na magonjwa. Nguo inavaliwa inavaliwa mpaka inachoka. Hey, wengine wakiambiwa wavue nguo hapa hata za ndani, utasema Mungu saidia, hazijawahi kufuliwa wiki mbili, mwezi mzima. Yaani ndizo hizo, yani nguo ndizo hizo, yani ndizo hizo, ndizo hizo. Haya, utashangaa sana. Wengine wanawake wengine waambiwa watoe kamisi. Kamisi zao hapa zina chawa, zina maajabu, vitu vya ajabu sana. Lakini nguo nyingine hii ya nje unaona iko safi tu, iko sawa sawa, iko sawa sawa. Kwa hivyo maji, kunywa maji ya kutosha. Hayo mengine nilikuwa naelezea tu kusema matumizi ya nini ya maji. Alafu kwa S baada ya W, water ambayo ni maji, ni sunshine. Jua, miale ya jua, miale ya jua. Madaktari wanasema kwamba asubuhi ile unapoota jua unapata vitamin D, vitamin D. Tunasema sunshine. Vitamin D ni muhimu kutengeneza mifupa iwe imara. Vitamin D inatokana na miale ya nini? Ya jua. Lakini jua ambalo limezidi kiwango sio zuri. Kwa hivyo hakikisha unapata jua la kutosha. Wacha niseme kwa sababu nilikuwa natembea kwa nyumba zenu. Sababu ninasema hii kwa faida yenu, sio kuwachongoa. Naomba mnielewe vizuri. Nyumba zingine nilikuwa ninatembea hazina madirisha. Hazina madirisha. Hii inamaanisha ventilation ni mbaya, ni mbaya. Usiku mzima inafaa uvute hewa safi usiku unapokuwa umelala. Hewa inaitwa oxygen, hewa safi. Lakini nyumba yako haina dirisha. Sasa kama haina dirisha, unavuta hewa ile ile, mzunguko wa hewa ndani ya nyumba yako unapata ni ule ule, mzunguko ni ule ule. Matokeo yake kwenye hizo nyumba ni kweli nawaambia watu ni wagonjwa. Yaani huwezi kukosa, kwa sababu hewa ile ambayo unavuta pale, hata mchana ukifungua nyumba hivi unasikia hewa ni nzito. Hewa ni nzito sana. Sasa usiku mzima unalala pale, kesho yake na kesho kutwa mtondo na mtondogo, utakuwa na afya njema? Haiwezekani. Haiwezekani hata kwa muujiza. Na tutazidi kukuombea eti upate afya njema. Tutazidi kukuombea. Sasa kuna mambo mengine usilete prayer request. Homa homa hazitakuishia. Kwa sababu usiku mzima unavuta hewa mbaya, na unajua usiku ni mrefu kama vile mchana. Sasa kuanzia saa 12, kwa sababu wengine huwa wanaogopa wezi, saa 12 umefunga mlango mpaka saa 12 nyingine. Hewa hiyo ni nzito mno, ni nzito mno. Na pengine unapata hakuna stima, dirisha hakuna, kuna pengine taa hizi za kawaida, pengine kuna daylight. Kwa hivyo hakikisha wakati unajenga nyumba, dirisha lako linaangalia upande wa jua, mahali jua linachomoza kutoka. Wakati jua linakuja, unafungua hata dirisha, hewa inaingia, alafu miale ya jua inaingia ndani. Hata kwangu pale nyumbani ukija, ile nyumba nilijenga kwa sababu nilierevuka kitambo. Unajua kuna watu wanaerevuka kama wamechelewa. Bahati mbaya. Nilierevuka kitambo. Wakati najenga nyumba, ninahakikisha dirisha la bedroom ni usawa mahali jua linatoka. Wakati nafungua dirisha, miale ya jua inaingia ndani. Hata kama kuna wadudu wanajificha kwenye kona fulani, wanakufa. Hata hewa kuingia pale ndani ni afya njema. Bwana asifiwe. Na mambo ya kawaida nawafundisha. Mlifaa kufahamu haya mambo kitambo. Lakini kuna watu katika kanisa hili wao Wanaabudu lakini hawataki kuzama na kuzama kabisa. Sasa wao ibada zao zinashiriki tu ufuoni, ufuoni, hawazami, hawazami ndani, kilindini mwa maji. Kilindini ndio sasa unapata mambo yenyewe, mambo yenyewe. Sasa hiyo ni sunshine, jua, miale ya jua, miale ya jua, sunshine. Alafu nyingine, hoja nyingine ni T. T inamaanisha temperance, temperance, kiasi, kiasi. Wapendwa, nini? Kiasi, kiasi. Sijasema kiazi, kiazi, kiasi, kiasi. Sema kiasi, kiasi, kiasi. Aya, unajua kuna watu ukiwapa chakula wanakula kana kwamba hawatawahi kula tena. Kama umepungukiwa pale nyumbani na umeenda harusi, unaona sasa wametayarisha chakula kile kinaitwa buffet. Kuna wali pale, kuna nyama, kuna pilau, kuna nyama ya samaki, kuna ya kuchemusha na ya kukaanga. Yani hamu unasema hehehe. Sasa umepewa uhuru wa kula. Mtu anaanzia pale, anasema hii samaki sijakula kwa miezi 5, leo itanitambua. Wakati unasonga kidogo kwenye lile bakuli lingine, unakuta tena chakula kingine, unasema nyama. Hey, kaharufu. Unasema hey, na hii nayo. Hey, unaongeza. Unaongeza, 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 na inakuwa ingine na inaingia. Tumbo ndio hiyo inaanza kukuvimbia. Kuwa na kiasi, temperance, na uwe na kiasi kwa mambo yote. Hata kiasi, hata kwa kuvaa nguo. Wacha kuwa unatisha watu sana kwa kuvaa nguo. Kuwa dress moderately. Kuna watu wanavaa wanakata slit. Hey, unapata mapaja yote yako nje. Kuna watu kuwa na kiasi hata kwa kuvaa. Unatembea, unajua leo ni siku ya kanisa, ni siku ya ibada, watu wamevaa vizuri. Ukikutana na wao mjini katikati ya juma, mara wamevaa nguo zile za kuraruka, zingine zinaonyesha tumbo wazi, zingine matiti yako nje. Unaonyesha matiti, inaonyesha kwamba uko tayari kunyonyesha dunia. Kuwa na kiasi. Kiasi hata katika kuvaa, kiasi kwa kula, kiasi hata kwa kuoa, kiasi kwa mambo yote ambayo unafanya, fanya hata kazi kwa kiasi. Kiasi kitakusaidia uishi vizuri. Kiasi, temperance. Hello? Temperance. Na unajua kwa nini dunia ilianguka dhambini? Kwa sababu ya chakula. Hawa aliangushwa dhambini kwa sababu ya nini? Kwa nini wanawake wengine na mabinti wengine wanafanya ukahaba? Chakula. Halo? Kwa hivyo sharti tuwe na nini? Kiasi. Ukiwa na kiasi utaishi vizuri. Kuna wengine wakialikwa ugeni Sabato ijayo na wanajua wao ni Waadventista wa Sabato, unafikiri hawataenda? Kitu gani kinawazuilia? Akisikia kwamba kutakuwa na minofu, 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 anasema hapana, wacha hiyo kanisa ikae, tumbo mbele, tumbo mbele. Unajua Esau kwa kutokosa kiasi aliuza urithi wake, aliuzia Yakobo urithi wa, akasema kwani chakula ni nini? Wewe nipe kwanza chakula ambacho ninahitaji. Wewe nipe urithi wa kwanza ni nini? Urithi wa mzaliwa wa kwanza ni nini? Wewe nipe chakula kwanza. Kiasi. Tunazungumzia nini? Temperance. Pointi nyingine, hoja nyingine ni air. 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 Unaona hewa hapa? Hii hewa ambayo tunaivuta. Hewa tunavuta. Hakikisha kwamba unavuta hewa safi. Hewa safi. Na hiyo hewa safi inaendana na ile point niliyozungumzia. Wakati unafungulia jua lije liingie ndani, unafungulia pia na hewa. Najaribu pia Wakati unafanya shughuli zako, unavuta hewa kwenda ndani ya kutosha. Unajua wale watu ambao wanaitwa walimu, waimbaji na wahubiri. Wale watu wa kuongea ongea. Unajua wanaishi maisha marefu. Did you know that? Unafahamu hilo? Kwa sababu ya kuvuta nini? Hewa nyingi ndani ya mapafu. Mwili unahitaji hewa nyingi. Kama sio ugonjwa, hata wale ambao wanamuziki, wale wanaimba nyimbo za dunia. Niliwahi kusikia mwingine, mwanamuziki mwingine wa Zanzibar akitangazwa katika vyombo vya habari, aliishi miaka 102. Miaka 102. Wasipoingia kwa zinaa, maisha yao yapunguzwe. Wanaishi miaka mingi kwa sababu wanavuta hewa nyingi kwenda ndani. Kwa hivyo jaribu kufanya vitu ambavyo vitasababisha uvute hewa nyingi. Kama huwezi kuimba kwaya, kama huwezi kufundisha, wewe ni muumini, huo unavuta hewa. Hata pale nyumbani vuta hewa hata mara 10 kwa siku. Mara 10. Hakikisha hewa yako inaingia ndani kabisa, ndani ya mapafu. Sasa unajua kuna watu wengine wanapumua kwa kujipimia hewa. Na bahati mbaya mahali tunafanya kazi, harufu nyingi ya viwanda, harufu nyingi ya takataka zinachomwa. Haya, air, hakikisha unavuta hewa safi. Kwa nini kuna ushauri wa roho ya unabii kwamba tuishi vijijini? Kwa sababu vijijini kuna mandhari tulivu na hewa safi. Wale wa mjini hewa imechafuliwa na viwanda. Na hata wale ambao wako mjini wengi wao wanajaribu kuishi mbali mbali. Wale ambao wako na pesa wanaishi mbali mbali na mahali ambapo kuna uchafuzi wa mazingira. Hewa safi, air. Alafu hoja nyingine ni R. R. R ni kupumzika, rest. Rest. Sisi kama Waadventista wa Sabato tumefundishwa kwamba tufanye kazi kwa siku 6, alafu tupumzike masaa 24 ili kwamba turejeshe nguvu ambazo tulikuwa tumepoteza katikati ya juma. Lakini bahati mbaya ni kwamba watu wengi wanapumzika siku 7 kwa juma. Sio mpango wa Mungu kwamba wewe unapumzika siku 7 kwa juma. Baada ya unapumzika baada ya kufanya kazi. Na ndio sababu Mungu akaumba nini usiku? Pumzika. Pumzika vya kutosha. Pumzika. Usifanye kazi bila kupumzika. Utakufa mapema. Utakufa mapema. Pumzika. Kuna sababu ambayo Yesu alisema kwamba tupumzike. Pumzika. Pumzika. Hata kama unafanya kazi zote dunia hii ya dhambi, hautarekebishia uchumi ambao unaporomoka wa dunia. Sio wewe utarekebisha uchumi ambao unaporomoka. Fanya kazi. Na katikati ya juma tulisema, bahati mbaya wengine hamukufika, lakini wengi wenu walikuwa wanafika. Fanya kazi, lakini ufanye kazi kwa work smart, not just working hard. Kuna watu wanafanya kazi kwa nguvu sana. Work smart. Na ukifanya kazi kwa namna hiyo utapata fursa ya kupumzika. Katika mipango yako ya kufanya kazi, weka tenga na muda pia wa kupumzika. Sifanya kazi kama shetani ambaye anazunguka wakati wote akitafuta mtu wa kumumeza. Fanya kazi na uhakikishe unatenga muda wa kupumzika. Kupumzika. Usiku pumzika vya kutosha. Unajua haya magonjwa ya pressure ambayo nimekuwa nikisikia watu wengi, niko na ugonjwa wa pressure, niko na ugonjwa wa pressure, ugonjwa wa pressure. Yaani wewe unafanya kazi mchana na usiku haulali. Kesho, kesho kutwa, mtondo na mtondo, mtondogo. Wewe usingizi haupati usingizi. He. Waacha tu uendelee kukusanya bila kukusanya usingizi, bila kupumzika kwa muda wa mwezi mzima. Uende kupimwa, utapata kwamba wewe uko na pressure.
Kwa hivyo hata usingizi ni dawa, kupumzika ni dawa. Kwa hivyo fanya lahima kupumzika, hiyo ni rest. Alafu hoja nyingine ya mwisho, alafu tusitishe kipindi hicho, ni trust in God. Trust in God. Watu wengi, waumini wengi wako katika njia panda, wengi kabisa. Yesu hayumo moyoni, Yesu hayumo moyoni. Sabato iliyopita nilisema kwamba wanakuja na mizigo yao kanisani, wanarudi nyumbani wakiwa wamebeba mizigo. Kwa hivyo amini Yesu. Kwa hivyo ukimwamini huyu Yesu ni tiba, ni tiba. Katikati ya juma tulisoma Mithali tatu. Tulisoma Mithali tatu. Wacha tuone Mithali tatu inasema nini kuhusu kumwamini huyu Yesu. Mithali tatu, fungu la 8. Tuanzie fungu la 7. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu, itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani pako. Halo? Kwa hivyo formula ya mwisho ya kuwa na afya njema ni trust in God. Amini nani? Yesu. Ukimwamini Mungu vizuri na uzingatie haya mambo ambayo tumeyataja kwenda hapo juu, utakuwa na afya njema. Hivyo basi ninamaliza kwa kusema hivi, unahitaji afya njema. Kama kuna rasilimali na utajiri mkubwa sana duniani kuliko utajiri wote, basi ni kuwa na nini? Afya njema. Nimewahi kuona matajiri ambao walifilisika wakaenda kutibiwa India, wakaenda Marekani, wakafilisika kwa sababu walikosa kuwa na afya njema. Kwa hiyo kuwa na afya njema, jizatiti, fanya bidii, omba Mungu uwe na afya njema. Kwa kuwa na afya njema, basi utapata nguvu ya kuzalisha mali, utapata nguvu ya kumtumikia Mungu, utapata nguvu ya kuendeleza familia yako vizuri. Lakini pasipo afya njema hamna lolote. Somo libarikiwe kwa jina la Yesu. Amen. Tuombe tukamilishe kipindi hiki. Baba, kwa jina la Yesu, tunakushukuru kwa sababu wewe umefanyika mkufunzi mkubwa kupitia kwa Roho wako Mtakatifu. Tunaomba utufunze namna ya kuwa na afya njema, ili kupitia afya hii njema tukuabudu vizuri, tukutumikie, tuzalishe mali, tueneze wema wako duniani. Baba wa mbinguni, tunafahamu fika kwamba ni kusudi lako tuwe na afya njema. Hebu tusaidie, utupe hekima namna ya kutunza miili yetu, namna ya kuwa na afya njema na namna ya kukuishia wewe. Mapenzi yako yatimizwe katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Haya.